Jamani, wakati Manara yupo Simba, Simba hapa alikuwa kikukuruka. Mzunguko wa kwanza tunatoka sare, tukaenda tukamkanda Zanzibar. Jamani, Manara akiwa kule ndani ya misimu minne, Manara yupo Simba ameambulia pointi 4, sisi tumebeba pointi 16. Manara huyu ambao anasema sisi amekuja afanye sisi, jamani, hatujafungwa wakati Manara yupo hapa juzi kwenye wiki ya mwananchi. Manara yupo na wale jamaa wametuweka. Ndio maana nimesema ukijenga nyumba, jenga kipindi cha karibu na mvua, ili pakianza kunyesha unajua kabisa panaponyesha wapi unaenda kwa Manara naweza nikasema hajaja kuleta ushindi kwa Yanga. Ikifungwa asilaumiwe Manara, Yanga ikishinda asipongezwe Manara. Inatakiwa Yanga hii ya kampuni ya GSM ikishinda wapongezwe wachezaji pamoja na uongozi pamoja na kampuni ya GSM, sio Manara. Manara alikuwa amekuja huku amerudi nyumbani palipopendeza. Kwa nini mlaze kwenye sakafu? Kwani kwa babake kaua? Kwa sababu alikuwa kule wanamlaza kwenye masakafu. Analala wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, wanampiga na miguu, amka kumekucha. Na wakati huku kwa baba yake kuna makochi ya chapa GSM anajinafasi mpaka saa 6 saa 5 Manara anajinafasi. Ndio maana Manara akapiga mahesabu, kwani kule nyumbani mimi nimeua? Na ndio maana hata hapa nyimbo zimeimba, nisamee baba we, nisamee, nisamee. Manara kaja kapiga magoti, baba, nimekosea mimi, naomba unisamee, naomba uniwie radhi, nimechoka kunywa juisi kwa mateso niliokuwa nayapata kule, naomba uniwie radhi baba. Hata kitabu kinaandika msamee mtu 7 mara 70. Sasa Manara ukimwangalia kakosea mara 10 tu, kwa bado katika ile 77 bado karibu 62 huko. Kwa nini tusimsamee? Mtoto alikuwa anakwenda kule anafanya kazi, anarudi kwa babake jioni. Sasa ameona mshahara alikuwa analipwa kule, anapundwa, mwisho wa siku kalala, kumekucha alfajiri itakuwa aoge, aende kafanye kazi, mwisho wa siku babake anamwamsha aende kazini. Manara akajikuta anazidi kuvuta shuka la GSM pamoja na godoro la GSM. Baba anamuuliza mtoto, kwa nini unashindwa kufanya? Akamwambia baba, mshahara wale watu sio watu. Nimeongea na kutukana baba mzazi, mshahara ili waniongezee mshahara sio mshahara. Baba anamuuliza unalipa bei gani? Akamwambia baba 700,000. Sasa baba akasema mtume wala wolo yangu mimi 700,000, ambayo 700,000 hata ukienda kwenye duka la muhindi hata pikipiki ya feko huwezi kupata. Yaani umejitahidi, umemvizia Mkuria alobeba mayai au umemvizia yule nani Mzalamu kabeba magunia yake ya mkaa lumbesa yale kama 4 5 6, ndio unaweza kusema unaweza ukalipa tena pikipiki lenyewe lile unambao unalipiga kika lina hata ufunguo unalipiga ambao unaweza ukavunjika hata kinu, ndio unaweza kupata 700,000. Ndio maana Manara kulifuka akamwambia huko siendi tena. Sasa mimi nashangaa watu wale, Manara akaja huku povu linawatoka. Oh, ukiongelea habari ya Yanga, ongelea ukoko, kwani unatusema? Lakini hawa wanajisaulisha, wana malaria ambazo zipo kichwani. Wakati Manara yupo Simba, alikuwa akiulizwa habari za Simba, anaongelea habari ya Yanga, na mpaka Yanga huko alikuwa anamchukia. Sasa leo inakuwaje kwamba yupo Yanga, akiulizwa habari za Simba ashindwa kuongelea kule? Jamani yeye wanasema hivi, jamani, kama mtu ambaye mlikuwa mnafurahia leo ikawatoka, na mjiulize katutoka kwa sababu gani? Kama ni njaa, baba nenda kale pilau, miogo achana nayo. Kwa hiyo Manara mwache endelee kujinafasi. Kwa hiyo mimi naomba wale ambao hawamwamini Manara huku Yanga, Manara jamani yeye moyoni yule Yanga, mdomoni Simba. Unaona bana? Sasa hivi mtu ambaye anapenda kitu kutoka kwenye moyo na kwenye mdomo, wapi anapapenda? Manara tangia azaliwe alivyolia, alilia kabisa Yanga, Yanga. Sasa leo hii uje umwambie yeye endelee kuitumikia Simba. Wai bwana, wacha kuitumikia timu ya wananchi. Basi hatujakaa kinyama nyama bwana. Daima mbele nyuma mwiko.
Pengine wewe umepokeaje hali hii shabiki kuzuiliwa kuingia uwanjani, na ni kipi ambacho unachoweza kuzungumza kwa CAF?
Hii hali kutokana na ugonjwa huu wa corona tumeichukulia kawaida, kwa sababu changamoto ya ugonjwa kweli ipo, lakini tunaiomba shirikisho za mpira wa Afrika CAF waangalie, kwa sababu kuna nchi ambazo hazijaathirika sana kwa corona. Kwa mfano nchi yetu, au sio? Leo hii sisi tulikuwa tuna uwezo kuingia hata watu 20,000, lakini kutukatalia kabisa mashabiki kuingia uwanjani, hicho kitu walikosea. Wangetuweka imagine hata 20, 15, 40, at least ingefaa zaidi. Hata timu yetu ingepata chachu kupata matokeo mapema sana.
Jisikiaje leo taratibu kubadilishwa na amruhusiwi kuingia uwanjani?
Kikweli swala hili hamna mshabiki ambaye kapenda, washabiki wote limetuumiza kwa sababu tulijiandaa kwa mechi ya leo.
Ili tuwape support wachezaji wetu tupate ushindi wa kutosha, lakini kutokana na hivyo CAF wameamua hili, hatuna jinsi, lakini hamna mshabiki ambaye kapenda swala hili. Imetumiza kwetu, tunaumia kutokana na swala hili.
Jina langu ni Emmanuel Samuel wa TBC Online. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Mpaka wakati mwingine.